Zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu za watiania kwa ajili ya kuwania nafasi za udiwani na ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam limefungwa rasmi, huku wengi wakiwa wamejitokeza kwa ajili ya kinyang'anyiro cha ubunge hasa katika majimbo ya Kawe, Kinondoni pamoja na majimbo manne ya Ilala.
Hatua inayofuata kwa mujibu wa ratiba yetu sasa ni vikao vya chama, na hivi tunavyozungumza ratiba yetu inatuelekeza tarehe 4 mwezi wa 7 huu, kwa maana ya Ijumaa, vikao vya kata vitaanza kwa maana ya vikao vya awali.
Katibu wa CCM wilaya Kinondoni Jacob Siai akizungumza na Channel 10 amesema jumla ya watiania 37 kwa nafasi ya ubunge jimbo la Kawe wamechukua fomu, 35 wamerejesha, ambapo Kinondoni waliojitokeza ni 24 mpaka zoezi hilo linafungwa waliorejesha ni 17 huku 7 hawakuonekana.
Tunawashukuru sana wana CCM waliojitokeza kuchukua fomu katika nafasi hizi za ubunge na udiwani. Tunaamini uhai wa chama ni katika nafasi hizi ambazo watu wanajitokeza kugombea, na sisi tunawaahidi kuendelea kusimamia utaratibu katika vikao na kuhakikisha kwamba kila mwanachama aliyejitokeza kwa nia yake ya kugombea anatendewa haki ili chama chetu kiendelee kuimarika zaidi kupitia chaguzi hizi kama ambavyo viongozi wetu wametuelekeza, katiba na kanuni zetu.
Katibu wa CCM wilaya Ilala yenye majimbo manne ya Kivule, Ilala, Ukonga na Segerea, jumla ya wanachama watia nia 87 walijitokeza na 84 kurejesha fomu.
Nao furaha kuwatangazia kuwa katika wilaya yetu ya Ilala katika jimbo la Kivule jumla na CCM wapatao 46 walifanikiwa kuchukua fomu. Waliofanikiwa kurejesha fomu hizi za kugombea ubunge jimbo la Kivule ni wana CCM 44. Jimbo la Segerea jumla na CCM 18 walifanikiwa kuchukua fomu, waliorejesha fomu ni wana CCM 17. Jimbo la Ukonga waliochukua fomu ni wana CCM 11, waliorejesha fomu ni wana CCM 11. Na mwisho jimbo la Ilala waliochukua fomu ni wana CCM 12 na waliorejesha fomu ni wana CCM 12. Kimahesabu majimbo yote manne waliofanikiwa kuchukua fomu ni wana CCM 87, waliofanikiwa kurejesha fomu ni wana CCM 84.
Hawa ni baadhi ya wanachama wa tiania ambao walifika katika ofisi hizo za makatibu katika muda wa lala salama, wakaelezea mwenendo mzima wa zoezi hilo.
Si wote tutachukua fomu ambao tutapigiwa kura, bali kuna idadi maalumu ambayo itarudishwa ndiyo tutapigiwa kura. Kwa hiyo tunasubiri mchakato ili tuweze kuingia kwenye mchakato wa kupigiwa kura, Mungu akipenda.
Zoezi linaenda vizuri na nimeweza kuwakilisha fomu zangu vizuri na wahudumu wako wanahudumia vizuri. Kwa hiyo mambo ni mazuri, mambo yanaenda vizuri.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Makamu wa pili wa Rais wa